Yetu, hazina yetu.
Mwizi, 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 mwizi.
Tulia basi, mwizi gani sasa? Nani mwizi? Na kutoa juani hapa nikupeleke kivuluni na nita tena mwizi rafiki yangu.
Hapa wapi?
Eh?
Nimefikaje hapa?
Hapa sehemu za wanyama. Boss, ulikuja jana hapa usiku. Sawa? Ukasema unataka utafutie eneo ambao kuna wanyama, yaani umetoka kulala uraiani, umetoka kulala na watu wa binadamu. Unataka experience kulala na wanyama, unakuwa na feeling gani?
Mimi
Eh, tukwambia ni kitu ambacho kiwezekani, ni nje ya utaratibu, ukasema una milioni 20. Kwa hiyo ukawa umeclear pale, ndio tukawa tukakuleta humu ndani ukalala na wanyama.
Mimi sina milioni 20 ya kuwapa. Nyie hamwezi kumkaona huyu mtu kalewa mkasema aende aendelee na shughuli zake kweli?
Sasa wewe ulikuja ukasema na milioni 20 unataka ulale na wanyama.
Mimi silipi bwana, mimi silipi bwana.
No, ushalipa. Yaani wewe udaiwi, wewe usha clear kila kitu. Ulilipia toka jana pale pale. Sasa mtu kwa asubuhi ukishaamka usingizi ukikata, kuna oda nyingine uliweka pale ya milioni 7, ushailipia lakini ukasema ulisema digidigi ndani ya wanyama dogo dogo wote wakusanywe pamoja na kikao nao, wanataka kuzungumza nao sijui.
Oda gani tena?
Wanyama wote wadogo wadogo walikusanywa pale hivyo, ukasema kwamba unajua kuongea kwa alama za si unaongea kwa ishara, sio alama, unaweza kuongea na mnyama yote. Kwa hiyo wanyama wamekusanywa pale wote na kusubiri wewe tu, kisha amka ukazungumze nao.
Yaani mnashindwa kuona huyu mtu kalewa msimsikilize kweli?
Hapana bosi, ulilipia lakini. Si sasa twiga hawa hapa, sijui una cha kuambia.
Kwa hiyo nimelala hapa na wanyama.
Ndio ilikuwa ombi lako bosi. Ukawa sasa unataka tu uonyeshe unyama.
Kaka Side, sogea basi kwenye kelele kidogo. Ndugu yangu, nimejikuta nimelala na wanyama huku, sielewi hela nimetoa wapi, naambiwa nimetapanya milioni kama 20 hivi. Kwamba jana nilivyolewa nikaenda kukopa. Sasa sehemu gani hivyo wamenikopesha kirahisi hivyo? Niliwaambia riba natoa asilimia zaidi ya 99. Kwa hiyo kwenye milioni 100 nalipa milioni 2, milioni 200 kasoro kama milioni tu. Wamenikopesha shilingi ngapi? Milioni 90. Sasa Side naenda kukopa milioni 90, unaniangalia tu ndugu yangu. Basi Side, fanya kitu kimoja, kachukue gari tu njoo nifuate mimi nirudi nyumbani nikapumzike. Kwamba na gari la yenyewe lipo kwenye shirika la mikopo.